Ukizungumzia kuhusiana na wachambuzi wa masuala ya soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania au wataalamu wa mambo ya soka hapa Tanzania, jina la Mwalimu Alex Kashasha nafikiri lazima utalitaja. Ni miongoni mwa wachambuzi bora sana kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania na ni miongoni mwa wachambuzi ambao wanajua kazi yake au kile ambacho anakuwa anakifanya. Sasa Mwalimu Kashasha namnukuu, anasema hivi: Yanga anacheza kitimu japokuwa anafunga mtu yeyote. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna kitu kimeweza kuongezeka sasa hivi ndani ya Yanga, na anasema hii inatokana na kukosekana umaliziaji, ndio maana wanapambana ili mradi kutokana na matokeo kwa vyovyote vile waweze kupata matokeo ya ushindi. Sasa kuna mengi zaidi ambayo Mwalimu Kashasha ameweza kuweza kuyazungumza na amenukuliwa, na mimi nitanukuu au nitayaleta kwako kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza, uchambuzi mzuri kabisa wa ndani kabisa kutoka kwa Mwalimu Kashasha. Karibu sana hapa nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa zote za kimichezo. Jiunge kwanza kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante na big up kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa pamoja na mimi kila siku na kila wakati toka tulipoanza 2020 na hivi sasa tumeingia 2021. Kuambia kwamba endelea kuwa pamoja na sisi. Tufuate pia kwenye Twitter na Instagram Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter pamoja na Instagram, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, itakuwa ni mpango mzima, deals na michongo hapo, ruksa kabisa kuweza kunishirikisha. Sasa nimezungumzia kuhusiana na wachambuzi mbalimbali, lakini nimesema kwamba ukiwataja baadhi yao lazima utalitaja jina la Mwalimu Kashasha, maarufu sana hilo jina kwa hivi sasa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ni miongoni mwa wataalamu wa masuala ya soka. Mimi na muamini kabisa na namkubali sana kwenye kile ambacho amekuwa akifanya. Mwalimu Kashasha anasema kwamba ameangalia moto wa Yanga kwenye ligi kuu bara kwa hivi sasa, halafu akamwangalia pia Saido Ntibazonkiza, kisha akacheka na kusisitiza kwamba watasumbua sana katika mzunguko wa pili, kwa mujibu wa Mwalimu Kashasha ambavyo anasema na jinsi ambavyo ameitazama Yanga kwa hivi sasa. Unafahamu utaalamu wake, kwanza yeye ni kocha lakini ni mchambuzi wa mambo ya soka, na anasisitiza kwamba Saido Ntibazonkiza akizoea tu kidogo na kocha Cedric Kaze akapata mshambuliaji mwingine pale mbele, patanoga zaidi ya hivi sasa au yale ambayo tunayaona kwa sasa hivi yanafanywa katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga, ama mambo ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Lakini pia amevutiwa na mzuka wa nyota wa Yanga na kukiri kwamba msimu huu utakuwa moto sana, hasa kwenye mzunguko wa pili ambao tayari umeshakwisha kuanza kwa hivi sasa, na anaamini kwamba Simba ikitoka kimataifa itakuja na kasi pia ambayo inaweza kuweza kuongeza kitu kingine. Wazungu wanasema ku addition ya kitu fulani hivi, test ladha nyingine ambayo Simba wanaweza kuja kuweza kuiongeza, ambayo inaweza kuweza kuongeza utamu zaidi kwenye ligi kuu. Lakini pia timu kama Azam na Namungo pia ambao wanaonyesha jinsi gani ambavyo wamepania. Kashasha anasema kwamba kocha wa Yanga Kaze anajitafasiri miguuni kwa wachezaji na kujitambulisha mbinu na uwezo wake katika kuweza kufundisha, na mafundisho yake yanaonekana jinsi gani ambavyo yanawafikia. Amenukuliwa Mwalimu Kashasha anasema hivi: Yanga inacheza kitimu japokuwa anafunga mtu yeyote, na hiyo inatokana na kukosekana kwa maliziaji. Ndiyo maana wanapambana ili mradi hii ni kutokana na matokeo. Hivyo morali yao ni nzuri, lakini pia nimemwona Saido Ntibazonkiza akizoea tu atakuwa msaada mkubwa zaidi pale mbele. Ndivyo ambavyo amesema Mwalimu Kashasha, au kwa jinsi ambavyo yeye amekitazama kikosi cha Yanga kwa hivi sasa. Tathmini tu Mpaka hivi sasa na tumeingia 2021. Kwa hiyo maono pia yameshaanza kujionyesha au wataalamu wameshaanza kuona kwamba kuna kitu kingine kikubwa ambacho Yanga watakifanya kwa msimu huu wa 2021 na mwenendo ambao wako nao. Lakini Mwalimu Kashasha pia ameendelea kusema kwamba Yanga imeanza vyema na inaendelea kupambana, hivyo inasaidia kuweza kuleta ushindani dhidi ya wapinzani wao, na wenyewe pia inawapa bidii ya kuweza kujituma zaidi jinsi ambavyo mambo yanakwenda kwa hivi sasa. Anasema kwa rekodi zinazotamba Ligi Kuu Bara ndizo zimeifanya Yanga na nahodha wa Simba John Bocco kuanza mwaka 2021 kibabe na mpaka sasa hawajaweza kuvunjwa na wengine. Yanga ndio ambao walianza kuongoza ligi tangu mwaka jana na bado wanaendelea kushika rekodi hiyo ambapo ina alama 44 ikiwa imecheza michezo 18 na imeshinda michezo 13. Na anasema ukiachana na ubabe huo, Yanga ndio timu pekee ambayo haijapoteza mechi mpaka hivi sasa, hivyo wanatamba na mwaka mpya huu kwa rekodi tamu za kuweza kusisimua. Kwa hiyo rekodi pia zimeweza kuweza kuwabeba Yanga kwa msimu huu, na anasema mpaka sasa Yanga chini ya Cedric Kaze imevuna alama 31 na Kaze amekiongoza kikosi hicho katika michezo 13. Lakini kama una kumbukumbu vizuri, amesema Zlatko Krmpotić pia alichukua alama 13 katika michezo mitano ambayo aliifundisha Yanga na alishinda michezo minne, sare moja, na ilikuwa ni jumla yake hadi hivi sasa ni alama 44. Lakini anasema ukiachana na Yanga, upande wa Bocco ambaye pia alianza kuongoza kwenye msimamo wa wafungaji akiwa na mabao 8, bado ameendelea kuweza kushikilia rekodi hiyo akiwacha nyuma kwa bao moja mshambuliaji mwenzake wa Simba Meddie Kagere pamoja na Adam Adam. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Yanga inatazamwa kwa jicho hilo kwa msimu huu na mwaka huu mpya. Rekodi zinaendelea kuweza kuwabeba Yanga kwa msimu huu na kile ambacho wanaendelea nacho, na kama wasiposhuka kwenye moto walionao hivi sasa, basi tutarajia kuweza kuona kitu kingine kwa msimu huu, na kile ambacho wanakizungumza lengo lao ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa hiyo pengine hilo likafanikiwa au Yanga wakafanikisha suala hilo. Wewe mtazamo wako ni upi? Una maoni gani juu ya hiki? Na je, unakubaliana kwa asilimia ngapi na Mwalimu Kashasha anasema kwamba Yanga kila mmoja anafunga? Kwanza hiyo ni faida mojawapo ambayo Yanga wanayo kwa hivi sasa. Kila mchezaji ana uwezo wa kuweza kufunga, na inaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo wachezaji wana matamanio ya kushinda. Yaani timu inataka kushinda tu, matokeo ya ushindi, ndio maana mchezaji yote anaweza kuweza kufunga. Lakini morali yao au wachezaji wanamotisha sana kwa hivi sasa, wanaonekana kwa mujibu ambavyo Mwalimu Kashasha ameitazama Yanga. Yaandike maoni yako, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. 2021 hii hapa, mambo ni bam bam, mambo mazuri kupitia hapa Voice Kitaa TV. Baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.